Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni jioni nyingine tena tumerudi katika viwanja vyetu kama ilivyokuwa ada yetu, na hapa huwa tunakuja kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na kupitisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, na pia kutafuta njia iliyo ya haki na njia iliyo ya kweli ambayo mwanadamu anafaa kufuata ili aweze kufika kwa Mola wake. Kwa hivyo ni jioni nyingine tena, na hii ni msimu wa baridi ambaye uko katika mji wa Nairobi sasa. Ndio naona weather imechange, lakini tunasema alhamdulillah kwa sababu weather ni ya Mwenyezi Mungu na yeye hubadilisha majira vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo hatuwezi tukalaumu, yote tunapewa, tunashukuru kwa sababu sisi ni viumbe vyake na yeye ndio bora kwa kutupangia katika maisha zetu. Kwa hivyo kakangu, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu, sijui unaitwa nani?
Melvin Olukere.
Okeo Olekere, asante sana.
Olukere.
Olekere, ni swali gani ambayo ungetaka pengine kuwauliza Waislamu? Pengine kuna mambo pengine tunafanya wewe hujui nini tunafanya, ama kuna mambo pengine tunafanya pengine inakera mtu na makosa yetu naweza kutuambia. So ni swali gani ungetaka kutuuliza?
Nipe tu muda kiasi. Muda kiasi nifikirie swali.
Nikupe muda kiasi ufikirie swali. Oh. Na Uislamu unaujua?
Asi hujui.
Hujui. Basi wacha nikupe maandiko mawili matatu basi ujue Uislamu ni nini. Kwa hivyo hata hujui Uislamu ni nini. Unaona tu watu wamevaa kanzu.
Tunaanga tu basi kila mtu ako na namna ya kunini. Anamwabudu Mungu wake. Sasa najua Waislamu pia wanaabudu Mungu yao. Hadi ni Mungu ni mmoja tu, but what matters is the way we worship differ.
Oh. Oh, Mungu ni moja lakini tofauti ni katika mambo ya worshiping.
Yeah.
Kwa sababu ningeshangaa kwa sababu Mungu aliyekuwa kuumba wewe na aliyeumba mimi na Waislamu na watu wote duniani ni moja. Korani 46:29.
46:29 Qur'ani inasema: Audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam. 46:29.
46:29.
29. Ndio.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini. 46 48 29 ama 46:29 ndio hii
29. Mungu wetu na Mungu wenyu ni Mungu mmoja. Usibishane na watu waliopewa vitabu kabla yetu.
29:46
26:46.
inasema: Audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. 29:46 Qur'an inasema hivi: wenye kuandika na kunakili, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliojidhulumu miongoni mwao.
Naam.
Wasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Naam. Sikia vile Korani inasema. Kwa hivyo hakuna Mungu wa watu fulani, Kama vile naonaga kama pale katika kitabu chenyu kimeandikwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yaani ni inakuishia hapo. Hakuna Mungu, ni wa watu wote duniani. Hivi viumbe vyote ni vyake. Hawa watu wote unaona wakitembea, mashetani wale tunasemaga, wanyama, bingu, hii mawingu tunaona ambayo unaona iko black, imejaa baridi.
Kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tofauti ni hivyo tu tumesema katika mambo ya kuabudu. Na sisi Waislamu tunaamini Mungu ni moja, ama unaamini Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Mungu ni moja tu. Na Yesu na Isa unamjua? Sisi tunamuitaga Isa, nyinyi mnamuitaga Yesu. Unamjua?
Ndio.
Yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Oh, na Muhammad unamjua? Ama unamsikiaga?
Namsikia tu.
Yeye alikuwa nani?
Yeah. Hadi sijui.
Hujui Muhammad alikuwa nani? Wacha kwanza tukufundishe mambo ya Uislamu kwanza. Ujue mambo ya Muhammad alikuwa ni nani? 48:29 Korani. Huo Muhammad ni nani?
48:29 Qur'ani.
Najua watu wakiongea mambo ya Muhammad, mtu mwingine anafikiria ni Muhammad yule ako na butchery pale ama yule ako na wholesale pale. Hapana, sio huyo, hatuzungumzii huyo. Tunazungumzia Muhammad mwingine, msikie naye alikuwa nani yeye.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad. Kwa hivyo tunaambiwa Muhammad alikuwa ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sasa kama alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, kwa nini Mwenyezi Mungu akamlete duniani? Amekuja kufanya nini? Kazi yake ambayo aliletwa na Mwenyezi Mungu, aliletwa kwa watu gani kwanza na alikuja kufanya kazi gani? Korani 25:51.
25:51 Qur'ani inasema,
Nataka leo ukitoka hapa ukae ukijua Muhammad. Usiwe ndio unaangalia yule anauzaga butchery pale. Angalia huyu tumekuambia ni mtume kabisa, alikuwa ametumwa na Mungu.
25:51 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Inasemaje?
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
Mungu anasema kama angetaka, Ndio. Unasikia kwa mujibu wa Korani inasema Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Wote.
Mimi ni mtu, wewe ni mtu.
Ndio.
Kumbe Muhammad hata ametumwa kwa
Kwangu.
Umeelewa maneno ya Korani vile inaenda? Ametumwa kwako kufanya nini? Korani 65:11.
65:11 Qur'ani,
Ama unaweza soma 3:45, no. 33:45. Wacha leo tubadilishe majira kidogo. 45.
33:45 Qur'ani inasema, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Ndio.
Yaani bismillahi rahmanu rahim.
Aha.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Unaambiwa sasa na Muhammad anaambiwa wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mungu.
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji,
Ametumwa Muhammad, Kwanza yeye ameletwa hapa duniani, kwanza alete ujumbe wa Mungu, alafu alete habari njema na aonye watu na siku hiyo ambayo ni siku ngumu, ambayo ni siku ya malipo.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake,
Na huwa anaita watu wakuja katika dini ya Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
na uwe taa itoayo nuru.
Kumbe Muhammad, kumbe ni taa inatoa nini?
Nuru.
Pahali kuna nuru na mwangaza, hapo kukoaje? Ni pazuri pabaya?
Pazuri.
Pazuri, eh? Sasa ukishamfuata Muhammad hapa duniani, nini utapata baadaye? Hiyo ndio swali, eh? Ama namna gani? Kuna kitu ukienda kulima shamba, si unalima shamba ndio upate mazao, uuze upate faida.
Yeah.
Hata ukifanya kazi, tunangojea mwisho wa mwezi ulipe mshahara.
Mshahara.
Sasa wewe Muhammad ukimfuata utapata nini baadaye? Qurani 43:68. Malize hapo mambo ya Muhammad, alafu tuende pahali nyingine.
43:68 inasema hivi: A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. 43:68 Qur'ani kwa wenye kuandika na kunakili inasema hivi: kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Aha. Aha.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, yani paradise, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Na walikuwa?
Kwa hivyo baada ya kumfuata Muhammad hapa duniani, Mungu anakuahidia atakupeleka wapi?
Paradise.
Wewe upendi paradise?
Sinapenda.
Eh?
Napenda.
Eh?
Napenda.
Haya, wewe umeambia wewe si Muislamu. Eh? Sasa wewe ukitoka hapa duniani unatarajia nini? Kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Yeah.
Umeahidiwa na nani hiyo? Sasa Muhammad ameshaahidi tayari, si ametuahidi.
Mwenyezi Mungu.
Eh?
Mwenyezi Mungu.
Wapi amekuahidi? Eh?
Sisi pia tunafuatanga tu hiyo.
Unafuata tu hivyo. Sasa nimekuambia maneno ya Muhammad. Na huyo Muhammad bora kwa kitabu yenu yuko, nyinyi ndio mnakataa kumfuata. Mngemfuata huyu mngepata mema hapa duniani na huko ahera. Hebu funga hii kitabu. Ona hii vitabu mbili wewe unatumia gani hizi mbili? Unatumia gani katika hizi vitabu mbili? Yako ni gani?
Biblia.
Ongea tu na sauti, wewe ni mwanaume.
Biblia.
Biblia.
Yeah.
Ehe. Sasa sikia, hata Muhammad yako hapa kwenyu lakini hamtaki kumfuata. 23:13 Isaya. Alafu uniambie huo ni nani?
23. Microphone 23:13 Isaya, 21:13 Isaya. Kitabu ni cha Isaia. Acha ione 23:13, 21:13. Nasema hivi, angalia hapa kaka, eh.
Ehe.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Ehe. Kwa hivyo kuna mtu anafunuliwa nchi gani? Katika nchi gani?
Arabuni.
Na wanaofunuliwa wanakuwa watu gani? Wanaofunuliwa ni akina nani?
Mtume.
Kuna mtume amefunuliwa wapi?
Arabuni.
Wewe katika dunia mzima umeshaisikia mtume mwingine amefunuliwa Arabuni isipokuwa Muhammad?
Nasikia.
Kumbe hata kitabu chenyu kinajua kwamba kuna mtume anatoka wapi?
Uarabuni.
Tena huyo ndio analeta wokovu duniani ndio uweze kupata paradise. 1:13 Efeso. Sasa ukikataa kumfuata yeye, sasa ni shauri yako. Mimi nimeshakwambia kila kitu.
Kitabu ni kile cha Waefeso.
Aha.
Microphone muhimu.
Aha.
Waefeso 1:13 inasema, nanyi pia katika huyo
Inasemaje? Unasikia nani katika huyo? Huyo ni nani huyo?
mumekwisha kulisikia neno la kweli.
Ehe.
Inasema nanyi katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Ndio. Ehe. Yaani wokovu wako wewe unasikia ehe?
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndio. Ehe. Eh. Kumbe huo roho ambaye analeta wokovu duniani anatoka nchi gani?
Arabuni.
Na aliyetoka Arabuni ni nani?
Mtume.
Kwa hivyo anafaa kumfuata nani?
Muhammad sallallahu alaihi
Muhammad.
Uko tayari? Ama bado unafikiria fikiria kidogo? Kwa sababu sisi tumekatazwa kulazimisha mtu katika dini, lakini umeshamuelewa Muhammad ukitoka hapa. Eh? Umesema sasa hii una maswali kwanza. Nikupe time ufikirie. Haya, hakuna shida. Nenda pumzike pale, usikize basi. Simama tu hapa kidogo. Ndio watu wajuane. Najua baridi saa hii watu wanasikia baridi. Si unaona kila mtu amejikunja kunja kidogo. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Na wewe vipi?
Naitwa Daniel Musyoka.
Daniel Musyoka. Musyoka, una swali gani ungetaka kuuliza Waislamu? Sasa umepata chance, pengine hujaipata chance ya kuwauliza. Sasa hebu injika maswali ile yote uko naye, hata kama ni 10, hata kama ni ngapi, tutajaribu kujibu ile tutaweza.
Ile kitu ningependa kuuliza tu ni moja. Kuna ushirikiano gani katika Muhammad na Qur'an?
Swali lake anauliza kuna ushirikiano gani kati ya Muhammad na Korani? Muhammad ndio alipewa hiyo Korani, ndio alikuja naye, kama vile Musa alipewa Taurati na Isa ambaye ni Jesus akapewa Injili na Daudi akapewa Zaburi. Sasa hiyo yeye ndio alikuja na hiyo, na yeye ni mtume na yeye ndio alikuja na hiyo Korani. Ilikuja wakati na ndio kitabu cha mwisho duniani, ndio kilikuja mwisho. Na inasemekana yeye ndio mwisho wa mitume katika dunia. Sasa akaja na hiyo kitabu cha Korani. Ndio unaona tunakisoma hapa. Naam.
Swali hapo hapo.
Ni kwa nini watu waamini Quran na sio kitabu kingine?
Watu waamini Korani kwa sababu zile vitabu zilikuwako mbeleni. Mwenyezi Mungu lete Korani, ameleta kwa sababu vitabu vilivyotangulia ziliharibiwa. Vitabu ziliharibiwa, Torati iliharibiwa, Injili iliharibiwa, Zaburi iliharibiwa. Sasa Mwenyezi Mungu akalete Korani, anasema hivi Mwenyezi Mungu, Korani 3:3.
3:3 Alkalimu inasema hivi:
Inasemaje mwalimu wangu?
Audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam.
3:3 Qur'ani. Angalia, hii ndio Qur'ani inasema hivi 3:3 Qur'ani inasema, amekuteremshieni kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu. Akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
Naam.
Hakika wale waliozikufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
Naam. Unasikia? Unasikia ameteremsha Korani kuzihukumia vitabu zilizokuwako, Torati na Injili ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha zamani, eh? Kwa sababu watu waliweza kuharibu kwa Torati ya Musa nini 6:21. Sikia vile Korani inasema vitabu vilifanywaje. Watu walikoroga vitabu, watu walikoroga vitabu sana.
6:9 Qur'ani
Ile vitabu ambazo Mungu alikuwa ametuma, Mungu angeleta kitabu kingine, lakini kwa sababu vitabu zile waliharibu, Mungu akaleta kitabu cha mwisho duniani ambaye na kimekuja exactly kinaenda kukaribiana na kitabu cha Musa. Sheria zile ziko pale na za Musa zinaingiana kabisa, kwa sababu wale Mayahudi walijaribu kuharibu ile kitabu kwa sababu waliona hii sheria ni ngumu sana kwetu. Sasa wakaona wacha waharibu hizo sheria nyingine, na ndio wakakuja wakaandika sasa, wakawaandikia ile kitabu ambayo nyinyi mnasomaga. Wakakaa wametoa ile sheria ngumu ngumu wametoa. Wakaandika hii nyingine.
inasema bismillahi rahmani rahim. Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
Sikiza, Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu.
kama inavyotakiwa kumheshimu, waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Endelea. Unasikia kwanza walikuwa wanaongea vibaya. Wanasema Mwenyezi Mungu hakuna kitabu amelete, hakuna kitu ameteremsha hapa kwa dunia.
Walisema maneno haya wakati Mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu. Sema, ni nani aliyeteremsha kitabu alichokileta Musa
Sasa walikuja kwa Mtume Muhammad wakati mtume yako hai. Wakaanza kumwambia mtume ya kwamba Mwenyezi Mungu hajai teremsha kitu chochote hapa duniani. Sasa Mwenyezi Mungu akajibu akaambia Muhammad, waambie hawa nyinyi Mayahudi, kwa sababu mnakataa hakukuwa na kitabu. Ni nani alileta ile kitabu ilikuwa na Musa? Swali wanaulizwa sasa. Wako na ana kwa ana wanaongea.
chenye nuru na uongofu kwa watu,
Kumbe hata hiyo kitabu ilikuwa imekuja kuongoza watu. Endelea.
mlichokifanya juzuu juzuu zenye vile mnavyotaka vidhihiri mkadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha.
Naam. Unasikia? Walifanya kitabu cha Musa wakaikatakata, wakaweka juzuu juzuu, ni ukatakata kipengele kipengele kipengele, kama vile unaona kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Taurati. Kwa Kizungu wanasema Genesis, Exodus, Leviticus, alafu Numbers, alafu wanasema Deuteronomy. Yaani Mungu, maneno ya Korani ni tiki kabisa. Wanasema walikatakata ile kitabu wakaweka vipengele vipengele kama wanavyotaka wao, na mambo mengi yalikuwa katika Torati wakaficha mambo mengi ya Torati. Kwa mfano, nikupe mfano. Wacha nikupe mfano wa kitabu chako. Unasoma Biblia ama Korani?
Nasoma Biblia.
Korani inasema mambo mengi katika Torati walifanya nini? Walificha. Sawa? Mfano mmoja ndio huu. Leta fungua hiyo kitabu ya chukua hiyo kitabu ya Biblia. Nisomee Marko 12:26. Sikia mambo ile, mambo mengi wameficha.
Kitabu ni cha Mariko 12:26. Maiki muhimu. 12:26 Mariko inasema hivi, ni kitabu ambacho hakina bismillahi wala hakina audhu.
Inasemaje?
Mariko kinasomwa moja kwa moja.
Naam.
Mariko, chanipate vizuri.
Niambie. Naam.
12
26 mwalimu wangu.
12:26 Mariko Inasema hivi:
Naam. Nataka usikize hiyo maneno Yesu, kwa sababu hapa ndio wanasema.
na kwa habari ya wafu ya kwamba wanafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Unasikia maneno haya? Yesu anarifaa, anawaambia nyinyi, kwa sababu walikuja kumjaribu, kwa sababu alikuwa tabia yao kuja kujaribu nini? Stop kidogo. Naam. Unasikia vile andiko limesomwa. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wanafufuliwa, kwani Yesu anawauliza wale watu, kwani hamkusoma katika kitabu cha Musa katika sura ya kijiti?
Kijiti.
Sasa sura ya kijiti ukiulizwa utoe wapi kwa Biblia, utaitoa wapi? Ndio nikakwambia Torati iliharibiwa. Hiyo ni moja. 34:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Yale mambo naweza nakwambia mambo mengi yaliharibiwa na ingine ikafichwa.
34:5 Kumbukumbu la Taurati. 34:5 Kumbukumbu la Taurati. Angalia hapa inasema hivi 5 ndio hii 5 inasema, basi Musa mtumishi wa Bwana akafa katika nchi ya Moabu.
Anayeandika hiyo maneno akasema, basi Musa mtumishi wa Bwana akakufa Horeb. Ni Musa anaandika ama ni mtu mwingine anaandika habari yake?
Mtu mwingine.
Eh? Na tunaambia hii kitabu imeandikwa na nani?
Mtu mwingine
Torati imeandikwa na nani?
na Musa.
Na hapa ni mtu mwingine anaandika habari ya ama Musa alikuwa ana predict kifo chake. Mtu anaweza kujipredict kifo chake yake mwenyewe. Nilikwambia hata mambo mengi iliharibiwa ni vile watu hawajui mambo mengi katika vitabu imeharibiwa. Ndio Korani ikaja, na Korani haina shaka ndani yake. Eh? Inasemekana haina shaka ndani yake. Korani watu wamejaribu duniani kuitafutia makosa, wengine wanaenda wanakusoma Madina miaka 7, wanasoma wakijaribu kutafuta makosa ya Korani, wanarudi kwao wakiwa Waislamu. Wengi wametumwa huko kwa Madina waende wasome, watafute makosa yake. Eh? Lakini wamekosa makosa hata moja. Na Mwenyezi Mungu anasema hata wanadamu ndio kitabu peke yake kimeremain. It's not altered. Na haina version. Korani haina version. Hata hii ni version ya Muhammad, version ya Ali, version ya Abdallah, version ya nini? Kama nyinyi vitabu vyenu zina version, kuna King James version, kuna Union version, kuna NIV version, kuna Mormon, kuna sijui iko, yani mko na version hata zisihesabiki. Si ni kweli? Sisi yetu ni moja tu peke yake. Hii kitabu tunasoma hapa, ukienda Maka ndio utapata. Ukienda Amerika ndio utapata hiyo hiyo. Kama vile tunaenda msikiti. Msikiti sisi tunaendaga msikiti moja. Sio kama vile nyinyi mnaendaga huyu hii huyu hii, hapana. Msikiti kama ni moja, wale Waislamu wako hapa wote wanaenda hiyo. Huwezi ruka hapo uende kwa msikiti mwingine. Kwa hivyo sisi mambo yetu iko hivyo. Na hiyo kitabu ndio kitabu ya mwisho duniani.
Yesu anasema hivi, mnayachunguza maandiko mkidhani kuna uzima, lakini maandiko huzungumzia yeye kama wokovu. Kwa hivyo ni kama Biblia ndiyo kitabu cha wokovu. Kwa nini unaweza ambia mtu Quran ndio tu kuna wokovu na sio kwa maandiko ambayo yaliandikwa ni kuanzia Musa mpaka kitabu cha Malachi? Yeah.
Kwani wewe ni mfuasi wa nani kwanza?
Yeah?
Wewe ni mfuasi wa Muhammad?
Ni swali tu nauliza.
Okay, ni swali unauliza. Iko sawa. Iko sawa swali lako unauliza mambo. Unasema Yesu alikuja kuokoa. Sio?
Yeah.
Kuokoa nani?
Kwenye dhambi. Kwenye dhambi.
Mwenye dhambi. Oh. Unaonaje nimuulize
Uliza nani?
Yesu mwenyewe nimuulize? Si vitabu ziko? Ile mnasomaga? Unaonaje nimuulize? Kwa sababu wewe umesema Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Unaonaje mimi niulize yeye Yesu? Ndio atujibu. Ingekuwa ni bora badala tumsemee yeye mwenyewe atujibu. 19:10 kitabu cha Luka.
19:10 kitabu ni kile cha Luka kwenye kusoma na kuandika.
No.
Nasoma moja kwa moja kwa sababu hakina bismillahi. 19:10. Angalia hapa kaka. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Unajua mwana wa Adamu kwa Biblia ni nani? Mwana wa Adamu, tunamjua ni nani?
Ya, Yesu.
Ni Yesu. Biblia inasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje?
Kilichopotea.
Wewe umepotea?
Hapana.
Wewe hujapotea. Kwa hivyo wewe humo.
Wewe humo hapo.
Nilikuwa nimepotea.
Eh?
Nilikuwa nimepotea, nilipomjua nikatoka kwa idadi ya wale walikuwa wamepotea, nikakuwa wale ambao.
Ati wewe ulikaa baada hata baada ulipomjua ndio katoka kwa ile idadi ambayo wamepotea.
Nasema hivi, alikuja kuokoa wale waliokuwa wamepotea.
Na ndio nikakuuliza wewe, sasa hii tumesimama hapa, wewe umepotea.
Wachana na mimi kwanza.
Sisi ni wachane na wewe.
Hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Wale walikuwa wamepotea ni wale walikuwa wenye dhambi. Unaona?
Oh, wale walikuwa wamepotea ni wale wenye dhambi. Kwa hivyo wewe saa hii una dhambi kabisa, una dhambi kabisa, hata moja?
Sina.
Hey. Hey. Hii naye ni kali. Una dhambi hata moja? Mwalimu, twende twende.
Hana dhambi,
Waandike. Waraka Yohana 1 ni 1:18 ama ni moja ngapi? Hey, hey, kakangu nawe.
hana dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:18, 1:8.
Inasemaje? 1:8
Waacha tuione waraka wa kwanza
wa Yohana.
wa Yohana, Yakobo, waraka wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Yohana. Inasemaje?
1:8. Kaketu hana dhambi. Inasema tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Kumbe wewe ukisema huna dhambi unafanya nini?
Anzia hapo juu kwanza.
Aanzie juu.
Asema tuanze juu, tuanze ngapi?
Haya. Anza juu.
7. Inasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana na sisi, sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Ndio.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Kumbe ukisema huna dhambi unafanyaje?
Haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo.
Hainamaanisha aje? Hebu nieleze.
Inamaanisha hivi, yule mwenye dhambi na aseme hana dhambi.
Hiyo maneno nasema imeandikwa wapi? Hiyo sasa wewe unaelezea imeandikwa wapi?
Sikiliza kwanza.
Sababu kitabu yenyewe imejieleza.
Sikiliza kwanza. Hapo walikuja kuokoa wale waliokuwa wamepotea. Hao ndio wenye dhambi. Unanielewa? Kwa hivyo ukisema hauna dhambi na uko na dhambi, hajakuokoa, haujamwamini, hapo unahesabiwa unajidanganya mwenyewe, kwa sababu dhambi inaondolewa kupitia kumwamini kazi aliyoifanya. Dhambi yako inaondolewa. Kwa hivyo ikishaondolewa, wewe hauna dhambi. Unanielewa? Sasa
Kwa hivyo wewe sahihi kabisa huna kabisa.
kwa sababu nimemwamini
Oh, umemwamini. Hebu 7:20 hapo Methali.
7:20 Methali.
Sijui kama nimekosea, sijui kama nimekosea hiyo aya, ngoja niitafute. Kuna mwanadamu afanyaye haki duniani.
Yaani kaka anatembea duniani hana midhambi eh?
Ni Methali ama ni Mhubiri?
7:20 Mithali.
Enda Methali. Enda Methali, enda Mhubiri.
Mhubiri
Naam, naam.
7:20.
Inasemaje?
Bila shaka,
Sikiza sasa maneno hayo.
bila shaka hakuna mwanadamu,
Aha. Wewe ni mwanadamu ama ni jini? Wewe ni mwanadamu ama ni jini? Mimi ni mwanadamu na si jini. Na wewe ni mwanadamu ama ni jini?
mwanadamu.
Mwanadamu. Haya.
bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Hakuna huyo mwanadamu.
Kumbe wewe na mimi sote tuna midhaa.
Unajua kuna vile
Na mimi si mimi ni kitabu. Kitabu kinasema hakuna mwanadamu duniani hana nini?
unaelewa, unaielewa vibaya.
Ati naielewa vibaya. Hebu tufafanulie inasemaje?
Inaposema hakuna mwanadamu duniani, inamaanisha kabla ya kuja kwake Yesu Kristo.
Hapa haijaandikwa mambo ya Yesu. Kwanza hii kitabu cha Mhubiri iko mbele kabisa kabla hata Yesu hajakuja.
Sikiliza, ndio nakwambia aje, si ndio nakwambia hapa mhubiri akiandika Yesu hakuwa amekuja duniani. Kwa hivyo watu wote walikuwa wenye dhambi. Unanielewa?
Watu wote wako na dhambi. Mimi sikuwa na dhambi.
Walikuwa wenye dhambi.
Mimi sikuwa na dhambi. Upande yangu mimi, upande yangu nasema upande yangu.
Tunasema wakati huu mhubiri inaandikwa, wakati ile ilikuwa inaandikwa,
Walikuwa na dhambi.
Yesu hakuwa amekuja duniani. Kwa hivyo wanadamu wote walikuwa
Sasa Yesu alikuja kufanya nini?
unajua, kuna usikilizi vile naelezea kwanza.
Elezea.
Ungesikiza kwanza. Wakati mhubiri inaandikwa, Yesu hakuwa amekuja duniani, kwa hivyo kila mtu alikuwa mwenye dhambi. So
maoni yako, lakini si maandiko.
Wakati Yesu alikuja duniani lini? Wakati amezaliwa na Mariamu kwa mfano wa mwanadamu. Unanielewa?
Kwani yeye si mwanadamu?
Katika kitabu cha
Kwani yeye si mwanadamu?
Sikiliza kwanza, tutaenda huko. Tutaenda huko. Katika kitabu The Four Gospel, Matthew, Mark, Luka na John. Hapo ndio inaelezea vile Yesu alizaliwa na Mariamu kwa mfano wa mwanadamu. Unanielewa? Sasa kuanzia pale akaenda akakufa msalabani, akazikwa na akafufuka. Sasa kuanzia alipofufuka, wale ambao wanamwamini hao sasa ndio wanaondolewa nini? Wanaondolewa dhambi kwa sababu kupitia kuamini. Lakini kutoka hapo kabla ya hiyo kisanga hiyo ya kuzaliwa, before hapo watu walikuwa wenye dhambi.
Wewe hujamwamini, wewe unamwamini Yesu?
Namwamini.
Wewe umwamini?
Namwamini.
Una hakika unamwamini?
Namwamini sana.
Hebu nimuulize 8:31 Yohana. Wewe umwamini? Wewe uko katika grupu ya wale wanamwamini Yesu? Eh?
8:31 Yohana.
Unasemaje?
Kaka anatembea duniani na hana dhambi.
Wewe una dhambi duniani, utembee hivi na hii mambo ya dunia hii useme una dhambi. Haya.
Na anaona na anaona
Ni ngumu kuelewa hiyo. Hiyo ni ngumu kuelewa.
Kwa sababu ya nini?
Na anaona ametoka kufanya kibarua na hana dhambi. Unafanya kibarua ya nini na huna dhambi? Inasema hivi.
Kufanya kibarua imaanishi.
Si Adamu aliambiwa atakula kwa jasho yake kwa ajili ya dhambi aliyofanya. Sasa wewe unakula kwa jasho yako kwa nini na una dhambi?
Hiyo imaanishi.
Inasema hivi. Walokole. Inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Yesu akawaambia watu gani?
Wale waliomwamini.
Wewe ni Myahudi. Tunaambiwa Yesu akawaambia Wayahudi waliofanyaje? Kwa hivyo Wayahudi ndio walimwamini nani?
Hata sisi tunamwamini.
Unamwamini, nitolee pahali wewe umemwamini. Hapo nimeona tu ni Wayahudi.
Yohana 3 Yohana 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa
Kwa ngapi? 16. Haya. Wacha isomwe, wacha isomwe. Wewe usisome, wacha isomwe tu.
Yohana 3:16. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
ili yeyote amwaminie, yeyote, yeyote. Kwa hivyo hapo hakuna Myahudi.
Imesemaje? Ngoja kidogo, usiongeze kitu ambayo hakuna. Kwanza hapo haijasema ni nani hapo kwa hiyo andiko. Nani imeandika ni nani? Kama kuna jina Yesu hapo nitolee.
Ili kila mtu, kila mtu. Umeelewa? Imesema kila mtu amwaminie asipotee, kila mtu. Kwa hivyo si Myahudi.
Ngoja kidogo. Inasema hivi, kwa maana tuende pole pole ndio tuweze kufahamiana na tufundishane vizuri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu hiyo andiko nataka kutuambia ndio mwana wa pekee wa Mungu. Hakuna mwana mwingine duniani.
Kulingana na vile imeandikwa, alikuwa mwana wa pekee.
Kwa hivyo yeye ndio mwana wa pekee wa Mungu. Na tukipata mwingine,
Biblia inasema mambo na kupata.
nauliza hivi.
Tunaenda kile kimeandikwa.
Ndio mimi nataka tuende hivyo.
Kimeandikwa.
Tunaenda hivyo. Kwa hivyo hiyo andiko unataka kudhibitisha kwamba hakuna mwana mwingine wa pekee wa Mungu isipokuwa ni yeye
Yesu
peke yake. Haya, 4. Acha nikutolee wengine. Utaniambia nao wengine walitoka wapi? Kutoka 4:22.
4:22. Kaka hana dhambi na anaenda kanisani. Kanisani unaenda.
Mimi kama singekuwa sina dhambi, hata singe shida nikihangaika, kwa sababu kila kitu nitapata rahisi. Kwa sababu dhambi hakuna. Kwa hivyo Mungu ananiteremshia kila kitu.
Tuende pole pole.
Unajua kaka anatushangaza akisema hana dhambi na anaenda kanisani. So kanisani anaendanga kukura happy ama ni nini? Mimi ninavyojua watu wanaenda kuomba dhambi zao, wanatubu dhambi zao. Sasa yeye hana dhambi, anaenda kanisani kufanya nini? Si ni kukula starehe? Kwa sababu wenye dhambi ndio wanaenda kutubu. Sasa wewe una dhambi unaenda kanisani kufanya nini? Si ni kukula starehe kwa sababu wewe una dhambi? Ama namna gani wa Kristo? Ama mimi ndio sielewi. Sasa kanisani wewe unaenda kama sherehe kwa sababu una dhambi.
Soma, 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 soma.
Sasa mimi sijaelewa.
Unajua kejeli zako, kejeli zako ndio mingi.
Ndio nataka sio kejeli.
Si kejeli, anakuambia ukweli.
Sasa
Sasa ndio nijue.
Mwalimu wangu alikuwa anakuambia ukweli tu.
Kaka ametuambia hana dhambi.
shida
Sasa na anaenda kanisani, unaenda kufanya nini na una dhambi? Sina kanisa nasikianga wakisema wale wenye dhambi wakuje kanisani. Sasa
si lazima wenye dhambi. Si lazima wenye dhambi.
si ndio umetuambia basi kanisani hakuna wenye dhambi basi.
Si lazima wenye dhambi.
Haya.
So mnaenda kutulia tu.
Si kutulia.
Kufanya nini na una dhambi?
Kujifunza hata neno ni kitu kimoja inasababisha tuende pale.
Oh, sio kanisani kujifunza neno, sio kutubu dhambi.
Kuna mambo kadhaa yanafanya watu waende kanisani.
Oh,
Unaelewa?
Ah, sawa sawa.
wacha
Soma mwalimu.
Unaelewa? Kuna mambo kadhaa.
nisome mimi msomaji tu. Aya, 4:22 inasema hivi, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli,
Unamjua Israeli nani?
Israeli,
Unamjua Israeli wewe ni nani?
Yakobo.
Yakobo, kumbe unajua
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Firstborn ya Mungu kwa mujibu wa Biblia ni nani? Firstborn ya Mungu kwa mujibu wa Biblia ni nani? Firstborn.
Sijakuelewa.
Rudia andiko.
4:22 Kutoka inasema, nawe umwambie Farao, Bwana, Bwana in capital letter, maanake Mungu asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Musa huyo. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, firstborn ya Mungu nani?
Israeli.
Ambaye ni nani?
Okay. Acha nikueleze.
Ah, si okay. Si okay.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza.
Ah, jibu swali kwanza. Jibu kwanza.
Sikiliza Israeli.
Utanieleza kwanza, nieleze.
Israeli.
Kwa hivyo Biblia imesema kwa mujibu wa Biblia na kwa wasomi wa Biblia, firstborn ya Mungu tumeambiwa ni yako.
Yakobo.
Yesu ni namba ngapi?
Yesu. Sikiliza, sikiliza kwanza.
Namba yake ni ngapi? Ni 2, 3, 4.
Ungesikiliza kwanza. Ungesikiliza kwanza.
Lakini
Musa akiandika angeweza kusema Yesu. Kwa hivyo akisema Israeli, hii ni kivuli za Yesu Kristo.
Wapi we ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unaelewa? Kwa hivyo Musa
Wakati ya we jamani, huwa ngoja kidogo.
nyamaza.
Unajua unataka kupotosha watu kwa sababu ngoja kidogo.
Kabla sijamaliza, kama sijamalizia kitu, wewe unanika you are cutting me.
Ah, hebu ongea nisikie. Haya, siukati mimi.
Sasa si utajua lini?
Haya, ongea.
Utajua.
Haya, nikujua nini sasa? Hebu sema. Msikizeni huyu na mama msikize. Haya, ongea. Useme na
Nakwambia hivi katika maandiko ya Musa,
kuongea. Naongea na sauti watu wasikie.
nasema katika maandiko ya Musa, Musa alikuwa anaelezea Yesu kwa vivuli na katika methali.
Mnasikia vile anasema, nataka kwa sababu sauti yake iko chini. Anasema ati wakati Musa alikuwa anaandika, alikuwa anaeleza habari za Yesu. Na mumuelewe, hivyo ndivyo anasema. Ile kitu anasema na mueleza nyinyi ndio msikie,
Alikuwa anatumia methali kuongea habari za Yesu Kristo.
Anasema Musa alikuwa anaongea na methali, yaani fumbo.
Kwa hivyo hii mambo Musa ameandika katika maandiko ya Musa kuna Yesu ndani, si direct vile watu wanasoma direct.
Imeandikwa wapi?
Haya maneno yote unaniambia imeandikwa hapo kwa kitabu? Ama ngoja kidogo, nakuuliza hivi. Haya maneno umeongea yote imeandikwa kwa hii kitabu?
Imeandikwa.
Wapi? Toa hiyo maneno pahali Musa alikuwa anaongea na methali.
Sikiliza, nataka nikupatie mfano.
Kwanza nitataka nitolee ya kwanza. Wapi Musa alikuwa anaongea na methali?
Okay, sikiliza. Katika Mathayo
Haya, tunarudi tena. Sitaki unipoteze kwa sababu naona unaenda ukihepa hepa, unatoroka unaenda huko. Turudi pale pale kwa mwana wa Mungu. Sawa. Wewe ulisema, ulitoa andiko inasema Yesu ni mwana wa pekee wa nani?
Wa Mungu.
Lakini tukapata kuna mwingine mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na yeye huyo tukaambiwa ndio firstborn.
Basi.
Sasa ndio nakuuliza Yesu, kama kuna firstborn, Yesu ni namba ngapi?
Okay,
Kwa sababu watoto, ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sio kuna watoto nyumbani. Si unajua vile wamejipanga? Kuna firstborn, second born, third born, fourth born. Already tumeshapata firstborn. Sasa Yesu ni namba ngapi pale?
nataka tusome Yohana 6:39.
6:36.
Nikuelezee.
Wacha tupate namba yake ni ngapi?
Na uvumilie nikuelezee. Vumilia tu nikuelezee.
Lakini ueleze maneno ya ile yameandikwa, kwa sababu maneno mengi naongea nje ya maandiko ambayo ni porojo, naongea tupu.
Si nje. Wewe ni vile usikilizi.
6:36.
Siwezi kusikiza maneno ya porojo kwa sababu hii watu utawadanganya, wataenda nyumbani kama hawajaelewa kitu yoyote.
Usikizi.
Haya.
Usikizi.
Na kusikiza sana, wewe ndio unatoa porojo. Haya.
Hakuna porojo hapo.
Haya.
Hakuna kitu kama porojo.
Najua amesema hana dhambi na anasema nikisema hivyo na mkejeli. Na Biblia inasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Hata wewe.
Na yeye anasema hiyo hayuko yeye. Inasema hivi Anacheka sasa. 6:36 Yohana inasema, lakini naliwaambia ya kwamba lakini na Oh, 39 nilikuwa nasoma 36, 39 ndio hii.
39 ni 39.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote aliyonipa nisimpoteze hata mmoja, mbali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Haya. Ongezea 5 5 hii 539. Haya, hiyo usisahau hiyo, usisahau hiyo.
539 tena.
Nataka.
539 anataka tena hiyo hiyo Yohana inasema hivi 39. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanishuhudiao, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Mnayachunguza. Kwa hivyo maandiko yanamuelezea nani? Yesu Kristo, yanamshuhudia Yesu Kristo. Kumaanisha maandiko yote yanamshuhudia Yesu Kristo. Anasema mnayachunguza maandiko mkifikiria ndani mna uzima, lakini maandiko yananishuhudia mimi. Kwa hivyo maandiko bila yeye kushuhudiwa, umesoma vibaya.
Yaani wewe nikuulize in a very humble way. Yesu anakujua kabisa, anakujua wewe.
Ananijua sana.
Una hakika anakujua? Kabisa. Kabisa. Kwa ufalme wake wewe uko?
Niko
Uko? Wacha nimuulize. 19:19-27 Mathayo.
Na uvue. Inasema 19:27 Mathayo. Nafurahi tu.
Yesu hakujui kabisa.
19:27 Mathayo.
Inasemaje?
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Huyo hawa ni wanafunzi wako na Yesu live live, wanahojiana. Anasema sasa sisi tumekufuata, tutapata nini? Faida yako kukufuata yeye ni nini? Live live, tuacha wewe na mimi tuko hapa Kenya, tunakula githeri hapa Kenya. Ha, endelea.
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio. Kumbe Yesu anakaa na wanafunzi wake akiwahukumu kabila 10 na ngapi?
Hakuna Mluya wala Mkikuyu.
Kwani maiki imenyamaza? Kumbe Yesu na wanafunzi wake siku ya mwisho wanahukumu kabila 10 na ngapi?
12.
Wewe umo?
Naweza kuonyesha pale niko.
Kabila yako lete. Leta kabila yako.
Tuendelee hapo chini tu.
Anasema tuendelee chini.
Endelea, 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 hata ukitaka kuendelea mpaka mwisho tuone kabila yako kama itapatikana.
Inasema
Kwa sababu kabila tunajua ya Gadi, ya Asheri, ya Benjamini, ya nani. Haya, twende.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100.
Atapata 100. Atapata lipo 100.
So kuna mashamba kule.
Uko wapi kabila yako? Sijaipata mpaka saa hii. Nangojea. Naona nikiangalia mteja wa simu ambaye anapiga hapatikani.
Kabila ya Mkambondi iko wapi?
Iko wapi kabila ya Mkamba hapa? Mimi kabila ya Mkikuyu hapa hakuna.
Biblia si kitabu cha ukabila.
Kabila 12 ya Israeli.
Imeandika kabila 12.
Amekoti nani?
Lete yako. Ngoja kidogo.
Amekoti.
Ngoja kabila 12 unazijua?
Nazijua.
Unazijua? Nani na nani?
Sikiliza.
Tuende kwa kitabu. Hapana, mimi sitaki maneno yako kwa sababu yako ni ya urongo. Wewe usome utoe maandiko, unadanganya na kuelezea isivyo. Waje tuangalie kabila 12 za wana wa Israeli. Tukipata yako basi tunawacha. Hakuna haja tuje tukizunguka. Kama kabila yako iko basi useme iko.
Alafu uwe mwinjilisti huko hapa.
Hata maswali nangojea hapa, mapasta naona wako hapa.
Mwinjilisti pia.
Acha nifike hapo.
Inasema hivi 4:9.
Atufike ama ufanye nini? Unataka kwenda?
Acha nifike hapo.
Makabila ndio tunataka tujue.
Anataka kuhepa sasa kwa sababu amesikia makabila yanatajwa na yake hakuna.
Kabila lazima tutaje.
Kabila lazima zitajwe, ndio hizi.
Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Wa kabila ya Yuda
Sijui kama yeye anaitwa Yuda huyu.
Wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zabuloni, wa kabila ya Yusufu, wa kabila ya Benjamini, 12,000 ya waliotiwa muhuri.
Sijui kama ni wa Rubeni huyu.
Full stop.
Yako iko wapi? Wewe usiongelee nje. Kama unataka tutoe huyu ukuje. Ukuje wewe.
Mgani anataka Aje basi.
Ndio hiyo, ndio hivyo. Haya, wewe pumzika. Pumzika, wacha akuje huyu.
Njoo basi. Badala ongea.
Badala anaongea nje. Kwa majina unaitwa nani kaka? Jana ulikuwa hapa na mwalimu jana. Unaitwa nani? Tukumbushe jina.
Naitwa Joy.
Joel nani?
Joy Maingi.
Maingi. Ni hata yu.
Uko sio?
Haya, sawa sawa. Haya, hebu Maingi tuambie unatakaje?
Na kuna maswali matatu.
Waulize Waislamu maswali. Tena waulize Waislamu yale maswali mangumu kabisa, waulize kabisa. Tukishindwa tutaenda kutafuta usaidizi pahali ingine.
Swali la kwanza. Kulingana na mujibu wako, Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa Qur'ani? Swali.
Mungu wa Biblia ndio Mungu wa Qur'an.
Mbona?
Kwa sababu Mungu wa Biblia sijajua jina lake anaitwa nani. Labda sasa wewe tueleze, kwa sababu mimi yule mimi najua Mungu wa Qur'ani ndio huyu. Msikize Qur'ani 17 110.
Inasema A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani anaitwa Allah. Na ukienda nisikize tu, alafu nakupatia naye chance uelezee. Mimi kama Msapere Muislamu namuita Mungu Allah. Kama ni Mjaluo anamuita Allah. Ukienda kwa mzungu anamuita hivyo hivyo. Ukienda kwa Mwarabu anamuita hivyo. Ukienda kwa Murashi anamuita hivyo hivyo. Sasa na wewe Mungu wa Biblia anaitwaje? Hebu tueleze, fafanulia, kwa sababu sikutaka kuingia huko. Wewe mwenyewe ndio unafaa utueleze Mungu wa Biblia anaitwaje?
Mimi Mungu wa Biblia namtambua kama Mungu muumbaji.
Jina lake gani?
Anaitwa Mungu.
Mungu ni Kiswahili na ni sifa.
Ndio hilo jina. Nataka nifafanue Mungu. Katika Biblia tunaona Mungu ana mwana.
Tuko kwa jina la Mungu.
Na
Sababu wewe umeleta jina la Mungu. Tusiende kwa mambo ya mwana. Tuache mwana tuweke kando kwanza. Tumalize hii jina la Mungu. Mungu kwa Biblia, Musa alihitaje Mungu?
Ni pengine uniambie Mungu
Sasa si wewe ndio unasoma Biblia ndio unafaa kunieleza. Sasa ni una
haraka kwa sababu ya muda.
hakuna wa muda iko. Muda iko. Ngoja taratibu taratibu. Ngoja kidogo mchungaji, tulia. Chance yako inakuja. Mchungaji tulia. Mbona umechamuka ukiwa chini? Mbona unachemka? Jina la Mungu ni gani?
Tumetoa andiko, tungojea andiko tusome.
Haya.
Sasa yeye ndio ametoa.
Gani umetoa? Hujatoa andiko.
Mimi sijatoa andiko yoyote.
Iko
Sijatoa andiko yoyote.
somaji
Haya, mimi naomba nitoe andiko alafu nitofautishe Mungu ambaye ni wa Biblia siye Mungu wa Qur'ani.
Sasa.
Mungu wa Biblia kwanza ambayo ndio hiyo sasa tunasomewa.
gani?
Yohana 3:16.
Yohana 3:16 ama?
Soma hiyo kwanza.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima
Amesema
Wa milele.
wa milele.
Mimi namzungumzia Mungu ambaye
Anazaa.
namzungumzia Mungu ambaye alitoa mtoto wake kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Lakini Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa Biblia. Si sawa sawa? Nani ambaye ametoka hapa amemwambia Mungu wa watu wote ni mmoja. Si sawa sawa? Tumetangulia kusema hivyo. Kwa sababu Mungu wa Islamu ndio Mungu wa Kristo na ndio Mungu wa ulimwengu wote. Sawa sawa. Lakini Mungu wa Qur'ani sio Mungu ambaye ni wa Biblia. Qur'ani 6:111. Qur'ani 6:111.
Qur'ani 6:111. Yaani Mungu amezaa huko kwingine. Ona kama Mariamu ndiye alizaa. Inasema hivi 111, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na lau kama tungewateremshia malaika Kuwashuhudia ujumbe wa Nabii Muhammad kama walivyotaka, na wafu wakazungumza nao kuwa haya ni kweli, na tukawakusanyia kila kitu mbele yao, kikawaambia haya pia, wasingeliamini isipokuwa atake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha.
Tumesema 6:111, si ndio hii?
6:11. 11.
6:111. Hii ni 6:110 11.
Sawa, naendelea kutafuta hiyo andiko. Katika Qur'ani kuna andiko ambalo linasema Mungu hana mwana wala hana.
Kama huna andiko, nataka andiko lisomwe.
Sasa kunayo.
Usiongee kitu ambaye hakuna ushahidi.
Sawa. Haya, hiyo andiko toa.
Unatoa andiko ushahidi. Ehe.
Toa hiyo andiko ya Qur'ani.
Jina ilikuwa jina la Mungu katika Biblia. Mungu anaitwaje? Mpaka saa hii hujatupatia jina la Mungu katika Biblia.
Nimetoa Mungu ambaye anaye mwana.
Mungu ni Kiswahili. Kwa mfano kaka, kwa mfano Musa alimuitaje Mungu?
Anaitwa kwa Kiingereza God. Mimi sijui, pengine niambie.
Hujui. Yesu alimuitaje Mungu?
Alimuita nini? Amemuita tu baba yake.
Eh?
Amemuita baba yake.
17 17 17:6 Yohana. Nafikiri tuanzie hapo mwalimu.
17:6 Yohana kama ilivyoandikwa. 17:6 inasema hivi. Alafu Mungu sifa. Tuna Mungu Jehovah Wanyonyi na mwingine yuko na rasta
Nazungumzia Mungu wa mbinguni,
pale Kakamega. Inasema hivi 17:6 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Nafurahi. Angalia hapa kaka, Sema tunasoma mambo yetu.
Angalia.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Kumbe Yesu anaambia wanafunzi jina la Mungu aliwadhihirishia watu ambayo alipewa wapi?
wa ulimwengu.
Hiyo jina Yesu alidhihirisha ni gani?
Mungu.
Eh?
Mungu ambaye ni baba.
Yesu alikuwa anaongea Kiswahili?
Biblia imesema aje?
Anauliza hivi, Yesu anasema jina lako niwadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ndio.
Hiyo jina Yesu aliita Mungu ni gani?
Mungu.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu ndiye mkweli zaidi.
40 27 45. Kumbe hata hujui jina hiyo Yesu alidhihirishia watu.
Usitoe mada.
Si maana mimi natoa, wewe umeshindwa kutoa jina la Yesu.
Kama.
Ndio nakuuliza hivi, jina unalijua ulijui? Ngoja kwanza kama mwalimu kabla hujasoma.
Ngoja tusome andiko.
Jina unalijua ama ulijui?
Usirudie chama. Mimi nimetoa jina Mungu.
Haya, wacha wewe na Yesu nani mkweli?
Ndiye Yesu ni mkweli.
Tusikize habari ya Yesu 25:45. 27:45 Mathayo.
Basi tangu saa 6 walikuwa na giza juu ya nchi yote hata kama saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akafanyaje? Nini? Kumbe Yesu alimuita Mungu nani?
Mungu wangu, Mungu wangu.
Rudia. Rudia.
Basi tangu saa 6,
Sikia,
Sikiza kwanza.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote, na kama saa 9, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema, angalia hapa, Eloi, Eloi, lama sabakithani.
Tulia hapo mwalimu. Kumbe Yesu alimjua Mungu kama nani?
alimuita Eloi,
Na wewe unamuita nani?
Mungu.
Sasa tufuate Yesu ama tukufuate wewe?
Tunafuata Yesu. Sikia
Kwa hivyo kama unafuata Yesu, ngoja kidogo. Kama unafuata Yesu, unafaa kumuita Mungu nani?
Mungu. Sikia Biblia imesema hivi.
Kwa hivyo hata maneno ya Yesu utaki kuvua?
Tungoje. Si ati sitaki nafuata.
Ngoja mchungaji.
Ngoja.
Hebu ngoja kichungaji. Nitakupatia chance. Mimi nataka nikupatie chance ambayo ndio tuendelee vizuri.
Nishaelewa.
Ngoja kidogo, hujaelewa 7:24 Mathayo. Ndio tuwekane sawa kwanza, ndio sasa tuendelee mbele.
Na mzungu atamuitaje Mungu?
Tumalize kwanza hii.
Tunarudi huko, tunarudi.
Sasa kuenda huku naenda huku naenda huku.
Ngoja kidogo, mimi siendi huko. Kuna kitu nataka niulize Yesu ndio tuweke
Unachanganya watu.
Yesu nataka atuweke laini ndio tuende sawa sawa.
Maliza hiyo
7:24 Mathayo.
7:24. Shangaa mzungu atamuitaje Mungu? Huyo anasema anaitwa Mungu. Inasema 7:24 Mathayo. Angalia hapa kaka, Macho yako inaona vizuri.
Unaona?
Soma, nasikiza pia.
Oh, unajua ulisema Yesu ni dawa, isiwe macho tena ione vizuri. Inasema hivi.
Sema Yesu ni
Oh, hujasema eh? Inasema basi kila asikie hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
Ukisikiza maneno ya Yesu na ufuate vile Yesu anasema, unakuwa ni mtu mwenye akili. Endelea sasa 26.
aliyejenga nyumba yake.
Hata 26.
26.
Malizia.
Na kila asikie hayo maneno yangu
Na kufanya nini?
asiyafanye atafananishwa na mtu pumbavu.
Hapa Yesu amesema mambo mawili. Ukisikia maneno ya Yesu unakuwa mwenye akili. Ukikataa maneno ya Yesu unakuwa mwenye mtu mpumbavu. Narudia tena, Yohana 27:45. Tuone kama wewe uko pande hii ya upumbavu ama uko katika pande.
sababu ya muda, sitatoa maswali. Kuna muda.
Utatoa tu.
Wakati unaenda.
Ni mwisho tu tunamalizia.
Tumalizie ile
Wacha nimalize hii alafu tumalize hiyo. 27:45.
27:45, maiki muhimu. Inasema hivi. Angalia hapa kaka, usifanye nirudie tena eh. Manake ndo hivyo kiu inaingia.
ndio mnarudia.
Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 6, hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakithani.
Akasema tulia hapo mwalimu. Yesu alimuita Mungu aje?
Eloi.
Na Yesu anasema mambo mawili. Ukisikia maneno yake na ufuate unakuwa mwenye akili. Ukikataa maneno yake unakuwa mpumba. Sasa kuanzia leo utakuwa ukimuita Mungu Mungu Eloi.
Ngoja, tulikuwa kwa maswali, si tulikuwa na nini? Swali. Je, ngoje sasa unasema
Si unaona? Si unaona? Hawezi kubali kabisa. Hawezi akubali kabisa.
si ungoje nikuulize swali.
Haya, uliza.
We Mungu namwitaje?
Nimeshakwambia nimekutolea anaitwa Allah.
Haya, sawa. Sasa kuita Mungu Eloi na kumuita Mungu kuna ubaya gani?
Kwa sababu Yesu alikuwa haongei Kiswahili.
Tafsiri ya Eloi, swali.
Yesu haongea, ngoja kidogo.
Unajibu, mimi nakuuliza swali. Sasa swali mingi unifundishi, tunauliza maswali. Sasa nimegusa kuita Mungu Eloi si mabaya, si ndio? Na kuita Mungu si bamba, si mbaya. Sasa nimeambie tafsiri ya Eloi kulingana na hiyo andiko umetoa ni gani? Si amesema Eloi Eloi, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu. Alimuita Eloi kwa hekima, lakini tafsiri ama jina tafsiri Eloi ni Mungu. Kuna ubaya gani kuita Mungu Mungu?
Tumalize.
Kuna ubaya gani kuita Mungu Mungu? Mbona unazungumzia tumuite Eloi?
Kwa sababu jina Mungu, Mungu ni sifa, kwa sababu kuna miungu.
Lakini
Hiyo ni sifa kwa sababu miungu iko mingi, Lakini ile jina Eloi haina miungu.
sawa, lakini sawa, unakataa. Kuita Mungu si vibaya. Tunasema Mungu wa mbinguni ambaye ni muumbaji. Sasa kwa sababu ya muda, Qur'ani 18:50.
Sasa unakimbia wewe mwalimu, mtolee mwalimu.
Tunasema bana,
Hebu msome hiyo andiko anasema tumalizie.
Qur'ani 18:50.
18:50 Korani. Wewe isha.
Soma hiyo tumalizie.
Basi aje kesho.
Ungekuja kesho. Sawa. Wacha tusome.
Tumalizie tusome.
Wacha tusome.
18:50 Qur'an.
Ngoja kidogo mwalimu pastor. Oh, kesho na kesho ukuje na usikuje na mtoto. Kesho waache mtoto nyumbani ukuje. Usikuje na mtoto kesho.
Alafu kesho akitafuta andiko ni kuse kati ya Biblia na Qur'ani ni gani Sawa.
Sasa unataka tusome gani? Sasa unauliza maswali ngapi?
Soma hiyo.
18:50 inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu? Ni baya kabisa kwa madhalim badala hii.
Sasa nasema Ibilisi peke yake ndiye hakumsujudu Mungu, wala mwana wa Adamu hakumsujudia.
Baada ya hii.
Sawa sawa. Nyinyi mnasema Mungu hana mwana, naye Mungu anasema kuna mwana ambaye alimtuma duniani ili ambaye atakayemwamini atapata uzima wa milele. Lakini
Andiko la Korani, usitafsiri andiko vile zimeandikwa, Usitafsiri hivyo.
Ibilisi peke yake ndiye.
Kwa hivyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ndugu yangu.
Haya, toa tena.
Juu ya wakati, ngoja kidogo, ndio mimi nasema hivi.
Nilikuwa natoa.
Juu ya wakati naona saa zimeisha, ndio naashiriwa pale saa zimeisha. Kesho njoo. Na leo ulikuja mapema ukaenda ukaa huko.
Haya, mimi nikimalizia.
Kwa hivyo kesho siende ukaa huko. Na wewe mchungaji rafiki yangu, kesho pia ukuje mapema.
Nilikuwa namalizia.
Katoi unaweza wacha nyumbani, unaona kuna baridi. Wacha mtoto apumzike nyumbani, kuja mapema.
Asante. Haya, tukimalizia sasa
Sawa sawa. Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mbili.